The Bible says that
Maana Biblia inasema,
God is in the congregation of gods.
Mungu anasema Mungu yupo katikati ya kusanyiko la miungu.
So in order God to become God, must have gods.
Ili Mungu awe Mungu lazima kuweko na miungu.
And if those gods are not those in museum and whatever,
Au miungu sio mizimu ghost, lakini ni sisi.
it's you. You are a God.
Sisi ni Mungu. Mbona upigi makofi?
Until you know that you know that you know, the devil will learn from you.
Mpaka utakapokuja kujua, kujifahamu, shetani atakukimbia.
The devil learn from the people who have a knowledge of themselves.
Shetani anawakimbia watu ambao wanajijua.
It's until you know who you are
Mpaka utakapojifahamu wewe ni nani ndani ya Kristo Yesu,
in Christ Jesus, then you live the peaceful life, the life of mandate and command.
utaishi maisha ya amani, maisha ya mamlaka.
The devil is a liar and is the father of liars.
Shetani ni muongo sana na ni baba wa uongo.
Say, I am an important person.
Sema mimi ni wa muhimu sana.
So, in order for God to become God of gods, must have God.
Ili Mungu awe Mungu wa miungu lazima kuweko na hiyo miungu.
And those gods are you.
Na hiyo miungu ndiyo wewe.
I say, are you? You are the one.
Nasema ni wewe.
You may not understand me now,
Unaweza usinielewe sasa.
but I think when I started my sermon, you may understand it.
Nitakapoanza kufundisha utaelewa.
You are a supernatural being.
Wewe ni kiumbe cha miujiza.
You are not a physical being.
Wewe sio kiumbe kinachoonekana hivyo unavyojiona.
After receiving Jesus Christ as your Lord and Savior,
Baada ya kumpokea Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi,
God the Father, God the Son,
kama Baba, kama Mwana,
God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit
Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu
has come and sat in you.
wakaja na kuketi ndani yako.
So you are no longer you.
Hivyo sio wewe tena,
It's God in you.
bali Mungu ndani yako.
So if God is in you,
Kama Mungu yuko ndani yako,
we'll never call you you, we'll call you God.
hatutakuita wewe, tutakuita Mungu. Tutakuita wewe Mungu.
Okay. Let me talk on this side. A child of a snake is a snake.
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
A child of leopard is leopard.
Mtoto wa chui ni chui.
And a son, a child of God is God.
Na mtoto wa Mungu ni Mungu.
It's very easy for a snake to know that I am a snake.
Ni rahisi sana kwa nyoka kujijua kwamba yeye ni nyoka na mimi ni mtoto wa nyoka.
And I'm a son of snake. And because I'm a son of snake, I'm a snake.
Na kwa sababu ni mtoto wa nyoka, mimi pia ni nyoka.
And he will fulfill the agenda of the snake.
Na atatimiza makusudi yote, wajibu wote wa nyoka.
He will bite you because he knows his origin.
Atakung'ata kwa sababu anajua ni asili yake kung'ata.
But for many Christians, they don't know who they are.
Lakini Wakristo wengi hatujijui ni akina nani sisi.
If Jesus has saved you and you become the son of the Most High God,
Kama Kristo amekuokoa na amekufanya kuwa mtoto wa yeye aliye juu,
why don't you look like, why don't you speak like that, the Son of the Most High God?
kwa nini usiongee kama Mungu wako anavyoongea, baba yako?
Why don't you think about the way your God think about?
Kwa nini usifikiri kama vile Mungu wako anavyofikiri?
Your thinking is under the pressure of what happened to your life.
Mara nyingi fikra zako, mawazo yako yanaongozwa na yaliyotokea, matukio ya maisha yako.
But you are not living according to what happened.
Wewe haupaswi kuishi kutokana na yaliyotokea.
We are living our origin.
Tunaishi asili yetu,
And our origin is in heaven.
na asili yetu ni mbinguni.
In order for God to become Lord of Lords,
Ili Mungu awe Bwana wa mabwana,
must have those lords.
lazima waweko hao mabwana,
And those lords are me and you.
na hao mabwana ni mimi na wewe.
In order for God to be called a King of Kings,
Ili Mungu awe mfalme wa wafalme,
those kings are you and me.
hao wafalme ni wewe na mimi.
And these things must be in you, understand it, live in it, activate it, work on it, think about it, because it's who we are.
Yaani hivyo fikiria hivyo, sema hivyo, tembea hivyo, kwa sababu ndivyo ulivyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Am I talking to somebody here?
Nasema na mtu mmoja mahali hapa.
You know that God, during the war in heaven,
Kulipokuwa vita mbinguni,
we don't see God fighting with the devil,
hatukumuona Mungu akipigana na shetani, akipigana na huyo joka.
fighting with the snake. Why?
Kwa nini?
Because he's the most high God.
Kwa sababu ni Mungu mkuu aliye juu sana.
The creator will never fight with the creator.
Yaani muumbaji hawezi kupigana na alichokiumba.
Never.
Haiwezekani.
He know his position.
Anajua nafasi yake.
So once the devil started the war in heaven,
Shetani alipoanza vita mbinguni,
those of the same level angels,
wale walio wa saizi yake, wale malaika,
Angel Michael,
wale kama malaika Mikaeli na malaika wengine
and other angels joined the war because at the same level.
wakaanza kupigana kwa sababu wao ni level moja.
God seated in
Mungu akiwa ameketi ametulia kwa amani, amerelax sana, amejiachia, kwa sababu anajua nafasi yake.
peacefully, relaxable, because he knows his position. There are some battles you are not supposed to enter in because it's not your level.
Kuna vita hauhitaji kupigana kwa sababu sio nafasi yako, sio saizi yako.
And this is until you know your level
Na hii ni mpaka utakapokuja kujua nafasi yako
before God.
mbele za Mungu.
Some people, they are twisted with everything happening in their life.
Kuna watu wanabadilika sana kutokana na mambo yanayotokea kwenye maisha yao.
They are shaken with everything happening to their life.
Wanatikiswa na matukio ya maisha yao.
You know that we are going through.
Najua tunapitia.
The word through,
Neno kupitia,
au mapito,
yes,
is not a something that is habitated in your life.
sio kitu cha kukaa cha kudumu.
It's something that come and go.
Ni kitu ambacho kinakuja na kutoka na
That's why it called go through.
Na ndio maana inaitwa mapito.
Mapito is like a guest in your house.
Ni kama tu mgeni katika nyumba yako.
Visitors. They come and go.
Wanakuja na kuondoka.